Mwanaume yoyote anapokosa tendo la ndoa anakuwa kichaa.
Kwa nini?
Anakuwa kichaa kwa sababu tendo la ndoa linashusha ile tunaita dopamine, kemikali ya dopamine ambayo inamfanya mtu awe na furaha. Mtu akifurahi hawezi kufanya ukatili. Mtu akiwa na furaha hawezi kuwa mbishi. Mtu akiwa na furaha hawezi kushindwa kuonyesha upendo. Hivi wewe unapohama chumba, wewe unapogeukia kule, unapoonyesha kwamba eti kwa sababu alichelewa kutoa hela mboga basi hii sikupi, unapomnyima kile kitendo, maana yake ni kwamba umemfanya awe na hasira. Inatoka kemikali ya cortisone ambayo inaenda inamfanya anakuwa na hasira. Utapigwa, utafanyiwa ukatili, utauawa. Kwa hiyo wanawake hawa wanapaswa kutoa tendo la ndoa. Kama unasema huna hisia, weka hapo mtu yeye ashughulike nayo, alafu aendelee, mwekee. Kwani hisia wewe nani asubiri hisia zako bwana? Sisi hatuna haja na hisia zako, sisi tunataka hiyo kitu, niwekee hapo, mimi nihangaike nayo, nikimaliza basi wewe utasubiri siku ukiwa na hisia utakuja. Ila mimi ninapohitaji niipate.
Kwa hiyo mwanaume, yani kwa hiyo mwanamke leo hii hata akisema yeye ana mudi, wewe aiweke tu hapo.
Aweke, wewe niwekee hapo. Kwani nani alikwambia hiyo inasubiri mudi? Na kibaya zaidi, wanawake wengi sana ile kitu wao hawaipendi, ila sisi wenzao tunaipenda. Yaani ya kwao alafu hawaipendi, sisi tunaipenda, watuwekee. Kwa kawaida unampa mtu kitu anachotaka. Ukiwa unampa tena na tena mke wako, mume wako, unampa mara kwa mara, utakuta kwamba hahangaiki nje, kwa sababu muda wote anakuwa anaipata. Hasa wewe una uwezo kukaa miezi 2, mwezi mzima, wiki 2 bila kupata. Mtu uliye naye anataka kila baada ya siku 2 anataka. Wewe humpi, alafu unataka asitoke nje, unataka asihangaike. Na kuna mwingine ukimkatili kabisa, hatunzi watoto, hafanyi chochote, anakutandika, anafanya nini, watu wanasema huyu jamaa mkali kweli kwa mke wake. Sio mkali, sio mkali, kuna kitu ananyimwa, hapati. Anakuona upo tu pale unazurura zurura, utoi chochote, upo upo tu kwenye nyumba yake, anachukia. Kwa hivyo watu wakitaka ukatili upungue kwenye familia, kwenye ndoa, tendo la ndoa ni muhimu kuliko kitu chochote kingine. Hata uwe na heshima, uwe na adabu, unaleta hela, hautoi tendo la ndoa, ukatili utafanyiwa.